Hii leo ni Januari 27. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Angela wa Merici, mwanzilishi wa shirika. Angela alizaliwa tarehe 21 mwezi wa Machi mwaka 1474. Alizaliwa pwani ya ziwa Garda katika nchi ya Italia. Alikuwa mtoto mcha Mungu na mpendelevu tangu utoto wake. Aliwapoteza wazazi wake akiwa na umri wa miaka 10 tu. Alijitenga na watu ili apate nafasi ya kwenda kusali kanisani. Alijitesa kisirisiri, alikula nusu tu ya chakula chake. Aliondoka kitandani na kujilaza chini juu ya ubao mtupu. Furaha yake kuu ilikuwa ni kuwaleta wasichana waliokuwa wakisumbuliwa na anasa za dunia. Daima alimwomba Mungu amwonyeshe njia ya kuishi vizuri duniani. Kutokana na maisha yake matakatifu, akiwa na umri wa miaka 13, alipewa ruhusa ya kupokea Ekaristi Takatifu siku za wiki, jambo ambalo wakati huo ilikuwa ni nadra sana kwa Mkristo kupata ruhusa ya kupokea Ekaristi. Alijiunga na shirika la Wafransisko wa Sekulari ili apate nafasi nzuri zaidi ya kuwahudumia wagonjwa na kuwafundisha wasichana wadogo imani na maadili. Siku moja wakati akisali, aliona angani ngazi ndefu iliyoelekea mbinguni na mabikira wengi wakipanda ngazi hiyo wakiwa wawili wawili na malaika akiwashikilia wasianguke. Akasikia sauti ikimwambia awe na moyo mkuu kabla hajafa, alikusanye kundi la mabikira kama hao. Baada ya miaka mingi ya kusali na kufanya kitubio, akitafakari maono hayo, mwaka 1495 alianzisha shirika la masista ambalo karama yao ilikuwa ni kuwafundisha wasichana imani na maadili, kuwalea wasichana hasa waliotoka familia maskini na kuhimiza umoja kati ya watu kuanzia katika familia. Wakamchagua Mtakatifu Ursula kama msimamizi wao kwa sababu alikuwa msimamizi wa vyuo vikuu na maendeleo ya wanawake kwa wakati ule. Mwaka 1525 Papa Clement wa 12 aliposikia habari za utakatifu na utume wa Angela pamoja na mipango yake ya malezi kwa wasichana ambao walikuwa tegemeo kwa kanisa pamoja na jamii, alimpa moyo na kubariki kazi yake yote. Magonjwa na vita vilikuwa changamoto kwa shirika kushika mizizi, lakini miaka 10 baadaye aliweza kusimika msingi ya shirika lake wakati wasichana 28 walipoweka nadhiri katika shirika. Baada ya kuongezeka idadi, walipanua wigo wa utume, wakihudumia wagonjwa mahospitalini na wafungwa magerezani. Hata hivyo, shirika lake lilijulikana kwa karama yake ya kufundisha. Kabla ya kufa kwake, Angela aliwapa wosia masista wenzake kuwa wanapaswa kusoma alama za nyakati na kubadili kanuni ya shirika iendane na mahitaji ya nyakati. Mtakatifu Angela alifariki dunia tarehe 24 mwezi wa Mei mwaka 1540 na alitajwa kuwa mtakatifu mwaka 1807. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 27. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Angela wa Merici, mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Angela wa Merici, mwanzilishi wa shirika la kitawa, utuombee.